William Ruto, kuna kitu hapa inasumbua Wakenya na lazima mimi nitakuambia mzee, sababu najua nikikosa kukuambia wengi hawatakuambia. Hii kitu ya abductions, this thing will be worse than the finance bill. You know, directly you are dealing with the human beings, you are dealing with the life of families, with the people, with the youths of this country. Get a different method to handle this, and that is constitutional. Hii ya kwenda kuabduct vijana wa watu. Unaona yule mzee amelia kotini sababu ya watoto wake. Umemuona amemwaga machozi kotini sababu kijana wake hajaonekana. Imagine kama huyo kijana, those three guys kama hawatakuwa produced in the court as per the demands of the court, wawe produced in the court na bado wamefichwa, ni kumaanisha those kids or those children of Kenya have been killed. It's like wameuawa. And that's what people of Kenya are waiting to confirm, ni ukweli wameuawa ama wako hai. Kama sasa court imeagiza, imepeana demand those three guys wawe produced in the court, mpaka sasa hivi hawajakuwa produced. Ni nini hapa hii government itatuambia? Ni kumaanisha hao vijana wameuawa? Umeona venye huyu mtoto huyo mzazi amelia kotini, ndani ya koti. Hata Mungu mwenye ako mbinguni. Umeona maandamano vijana walikuwa, yani uliona walitangaza vizuri kutakuwa na maandamano. People were testing waters. Maandamano ikitishwa ya pili kuhusu these abductions. Ruto, you will not contain this. It will be out of hand. Itatoka kwa mikono. It might go worse. And look here, kaeni mtu smart, kaeni mtu intelligent kidogo, hata mtu mwenye ako na utu kiasi. Unajua kwa nini? Hata wakati umemleta Raila Odinga kwa serikali, behavior ya wananchi ni tofauti. Hata wakati umemleta Uhuru Kenyatta kwa serikali, umefanya reshuffle mara mingi, hakuna mabadiliko. The problem is not Odinga, is not Uhuru, is not wa mawaziri. Problem iko kwako. That's why the major problem of this country is. Naona kama sasa hivi court ina demand, where you are in charge of the country, court ina demand watu wawe produced in the court. Wakikosa kuproduciwa, yule mama, yule mzee amelia pale wa yule mtoto. Unajua we are parents. Wazazi wengi wako hapa. That is, those are our fellow youths. If anybody cannot advise you, I'm telling you, this thing of abductions will bring you down. Itaangusha serikali kabisa. Na nimekuambia, leave all about going to Sugoi. Hii itaingia in the bad books. Abductions is a bad thing. It can only happen. Ilikuwa inafanyika wakati wa Moi huko nyuma. Sasa Kenya iko informed mzee. Watu wamesoma. Watu wanaelewa their rights. We have the 2010 constitution. That's why I'm here to tell you because of the said constitution. Nimekuacha, acha niachie hapo mzee.